Salim, hivi hiki ninachokiona ndo ninachohisi?
Eh?
Hisi ni ultrasound hii? Yaani umempa mimba, umempa ujauzito huyu mwanamke.
Hebu kwa nione, mimi sijaona vizuri kwanza.
Si huyu hapa Jasmine ametuma hii ultrasound. Yaani umempa na mimba. Uko serious wewe kweli? Ah, okay. Kwa hiyo ndo maana ukanivisha hii pete kujifanya kwamba umeongea maneno mengi, umenivisha hii pete kwa sababu unajua kuna ujinga wewe umefanya Salim.
No. No, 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 no. Haikuwa hivyo kabisa nakwambia. Umesikia? Jamila, haiko hivyo kabisa unavyofikiria. Mimi nilikuwa sijui chochote. Ndo kwanza mwenyewe nimeona kama ulivyoona mke wangu kabisa. Mimi sijui chochote. Sielewi chochote mimi.
Uelewe nini na kati hii picha inaeleza kila kitu.
Kama ulivyoona na mimi ndo nimeona hivyo, mimi sijui chochote. Lakini mke wangu Jamila, mimi sifikiri kama wakati kama huu ni wakati ambao unatakiwa uniattack mimi. Tunatakiwa tuungane kwa pamoja. Na ndio maana nilikwambia mke wangu tunatakiwa tukosee pamoja na tupatie pamoja. Ndio kama hivi mimi nimekosea, unatakiwa upande wangu na sio kuniblame mimi.
Yaani wewe kumpa mimba mwanamke mwingine tukosee pamoja mimi na wewe.
Tujue tatizo ni nini.
Hivi unajisikia unachoongea wewe Salim?
Lakini nilikuwa ni bahati mbaya, mimi sikutaka iingie mimba. Ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Hivi unanitania ama uko serious? Unajua una mambo ya kipuuzi sana Salim.
Lakini mimi sikudhamiria mtoto, japokuwa sawa nilikuwa na nani, sawa nilikuwa nakosea. Lakini kwenye swala la mimba, yani mimi mwenyewe sikutaka nifikie huku. Yani sawa ndio mimi nilikuwa nakosea na ni kweli. Lakini mimi sikufikiria mtoto, sikuwa nataka mtoto. Mwenyewe nimeshangaa kama ulivyokuwa umeshangaa. Ona, nisikilize. Jamila, ona.
Hebu